Naam, karibu sana mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Kama bado hujasubscribe Deka Media, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni breaking news kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, si mwingine ni Profesa Nasreddine Nabi. Niko hapa kuthibitisha, niko hapa kuliweka wazi na kuiweka bayana. Kocha Profesa Nasreddine Nabi amesaini kandarasi ya miaka 2 kwa ajili ya kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans. Hivi ni miongoni mwa vyanzo vyangu ambavyo venyewe vimenipa taarifa kuhusiana na kocha huyo wa klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ambaye alikuwa akihudumu na katika kipindi hicho na klabu hiyo ya Afrika ya Kusini. Na sasa Engineer Hersi Said amevunja ukimya na kuwarejesha tena kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, si mwingine ni kocha Profesa Nasreddine Nabi. Kocha Profesa Nasreddine Nabi anarejea kunako viunga vya Twiga na Jangwani, mitaa ya Young Africans kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kukisuka kikosi vizuri ambacho kitakachokwenda kuleta ushindani mkubwa kwenye soka la mpira wetu wa bara la Afrika na ligi ya ndani, nikiwa na maana ligi ya NBC Premier League. Miongoni mwa vilabu ambavyo aliwahi kuhudumu kocha Profesa Nasreddine Nabi ni pamoja na klabu ya soka ya Young Africans, ndipo ambapo alionyesha makali yake kipindi ambacho Young Africans ikifanya vyema na kuhakikisha kwamba ilifika katika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baadhi ya vilabu vikamhitaji kocha huyo kwenda kuhudumu kwenye vilabu mbalimbali kutokea bara la Afrika na si pengineko bali ni kunako taifa la Morocco chini ya kikosi cha FAR Rabat ndicho ambacho kilimhitaji kocha huyo Profesa Nasreddine Nabi. Alikwenda kukifundisha kikosi hicho kwa manufaa makubwa sana na mafanikio makubwa sana. Alienda kuisaidia klabu hiyo kuchukua ubingwa, lakini pia vile vile msimu uliofuata klabu hiyo ilishika nafasi ya pili ya ligi ya Morocco, nikiwa na maana ligi ya Botola Pro. Ndiyo ambapo mafanikio makubwa aliyoyapata kocha Profesa Nasreddine Nabi na kuitambulisha klabu ya FAR Rabat kuwa miongoni mwa vilabu bora, vilabu vikongwe kunako ardhi ya Afrika. Ndipo ambapo klabu ya FAR Rabat ilikuwa ikifahamika na ukongwe wake na performance ambayo ilikuwa ikionyesha chini ya kocha Profesa Nasreddine Nabi. Haikuishia hapo, miamba ya soka kutokea Afrika ya Kusini, nikiwa na maana ya Kaizer Chiefs, walihitaji huduma ya kocha Profesa Nasreddine Nabi, ndipo alipotuma ofa kutokea Afrika ya Kusini na kwenda moja kwa moja nchini Morocco kunako ligi kuu ya Botola Pro. Profesa Nasreddine Nabi hakukata tamaa na aliungana na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, lakini mambo yakamwendea ndivyo sivyo kunako klabu hiyo ya soka ya Kaizer Chiefs. Kunako msimu mmoja kocha huyo Profesa Nasreddine Nabi alivunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs kutokana na performance ambayo timu yake ilikuwa ikionyesha kunako viunga hivyo vya Kaizer Chiefs Afrika ya Kusini. Mikoba ya Profesa Nasreddine Nabi ikachukuliwa na kocha Cedric Kaze, ndiye ambaye aliongoza klabu ya soka ya Afrika ya Kusini, na mpaka tunavyozungumza inakwenda kutolewa kunako hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup maarufu kama kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu, ambako klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ilifika mpaka hatua ya robo fainali, nikiwa na maana kwenye tournament za CAF Champions, CAF Confederation Cup, klabu hiyo ilifika kunako hatua ya robo fainali. Lakini pia vile vile klabu hiyo ikashinda. Miongoni mwa mataji ambayo aliyashinda ni pamoja na mitaji ya partnership, ambapo ni ligi ya ni miongoni mwa tournament ambazo ni kama FA hivi kwa ardhi ya kwetu Tanzania, ndipo ambavyo tunavyoweza kusema. Lakini pia vile vile kocha Cedric Kaze naye pia aliweza kuisaidia klabu hiyo kushika nafasi ya 4 kunako timu ya Betway Ship pale nchini Afrika ya Kusini. Sasa Profesa Nasreddine Nabi anatambulishwa tena kunako viunga vya klabu ya soka ya Young Africans kwenda kuchukua mikoba Ya kocha Molin. Nini ambacho kitakachokwenda kubadilika kwa upande wa Young Africans kikiwa chini ya kocha Profesa Nasir bin Nabi? Na miongoni mwa taarifa ambazo nilizonazo kutoka kwenye chanzo changu, baadhi ya nyota mbalimbali wako tayari kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Si mwingine ni Papelo Zenga kutokea taifa la Senegali. Huyu mwamba anahusishwa na kocha Profesa Nasir bin Nabi, ndiyo wachezaji ambao anawahitaji kunako klabu ya soka ya Young Africans, na wachezaji hao wanakipiga kunako taifa la Afrika ya Kusini. Raia huyu kutokea pale Senegal. Je, Young Africans watafanikiwa kunasa saini ya nyota hao ambao kocha Profesa Nasir bin Nabi alikuwa akiwataka? Hii ni Deka.